Leo ni Jumapili, tunasoma Atasawuf, Nasaihuddiniya. Tumekoma kikomo cha wasia cha nasaha ya kuwa wabadir, ufanye haraka sana kufanya mambo, wala tusawif, wala usifanye taswifi, kuchelewesha, kwa sababu wewe huna kontroli ya maisha yako. Ukiswali swala salatu muwadda'in, waswali swala ya kuaga, hujui utaamka hutoamka. Fa inna taswifa sharrun, ile kuchelewesha ni shari, sababu hujui kesho itakuwa vipi, na wakati wakati ni ule ulionao, ukiondoka ushakwenda. Walinsanu muarradun liafatin wa shawaghilun kathira, binadamu huteremshia na maafa mengi na mashughuli nyingi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume ametuambia atukumbusha, ightanim khamsan kabla khamsin, tukua fursa mambo matano kabla mambo matano. Ya kwanza, tukua fursa ya shababuka kabla haramika, ujana wako kabla hujawa mtu mzima. Takuja wakati utakuwa huwezi tena kuswali wewe, itakuja wakati huwezi tena funga, itakuja wakati huwezi ukitoa adhkari ulala kabisa. Watu wakiwa ndani ya majumba peke yao hawapati usingizi, mbele za watu waweza kulala. Shibabu kabla haramika, wasihatuka kabla sakamika, patiliza siha yako kabla hujawa mgonjwa. Wa faraghika kabla shughulika, na faragha yako, opportunity ulionayo kabla hujashughulika. Utashughulika, utakuwa hata hujui pa la kufanya, wenda mbio tu. Wa ghinaka kabla fakrika, na ukwasi wako kabla hujafakirika. Wa hayatuka, na uhai wako kabla mautika, kabla mauti yako. Wewe uko hai, tumia fursa ile ya kum. Wakala alayhi salatu wassalam, na Mtume pia ametuambia badiru bil amali salih, fanyeni haraka fanya amali mzuri, kabla antushghalu, kabla hujashughulishwa na mambo. Wasilu alladhi bainakum wa baina rabbikum, fanyeni muwasala, fanyeni ile ukuruba wako baina yako wewe na Mola wako, bikathrati dhikrikum lahu, kwa kukithirisha kumkumbuka yeye, kwa sababu yeye anakuambia saa zote mkumbuke yeye. Ibada kubwa kubwa kabisa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Udhkurullaha kathiran, mkumbuke sana Mungu. Wakala alayhi salatu wassalam, na Mtume asema ni'matani maghbunun fihima, neema mbili zawadanganya sana watu. Kathiru minan nas, watu wengi sana wadanganyika na neema mbili. Asiha, kwanza ni ile siha. Ukishakuwa na siha wewe utasahau. Walfaragh, na kupata faragha, una opportunity lakini utasahau kabisa.
Qultu, sema falmaghbunu fihima, mwenye kudanganyika na vitu hivi viwili, man utihima, mwenye kupewa, faasha sahiha, na akaishi vizuri, farighan, ana faragha, yunfiqu sihatahu wa faraghahu fi lghafalati walbatalat, huwa yeye huitumia ile siha yake na faragha yake kwa mambo ya kujighafilisha na kuharibu, au fi muanati lishghali, au kukuzidisha wewe kushughulisha, adunyawiyati, mambo ya kidunia, almulhiyati, zenye pumbao, an dhikrillahi wa anil amali salihati, na amali na kukinga na amali za sawa. Hizi ni mubtilati, ni ghafilati tu, si maasia. Hapa huyo asema kuna vitu vya kuweka wewe kando na dhikrullahi na alamali salihati. Wa inama yastabinu lahu, hakika si lingine yeye huwa akitegemea annahu maghbunun ba'da almauti, yeye akwambia wewe utadanganyika baada ya kufa, hina yuayanu ma fatahu, itakapokuona vapo yale mambo yaliyokupitiki, mina darajati lula, katika zile daraja kubwa ambazo utazipata. Lau anfaka fi talibiha, lau kama angelitumia ile nafasi yake, sahatahu, sihatahu, ile siha yake, wa faraghi, na faraghi yake, lanalaha, angelipata. Qala Ali karamallahu wajha, Sidna Ali asema, Mwenyezi Mungu autukuze uso wake. Sidna Ali mwambiwa karamallahu wajha, wengine ni radhiallahu anhu. Asema annasu niyamu, watu wamelala. Idha matu, pale wanapokufa, intabahu, ndo huona ile reality pale, utoa mato wewe, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, yakawa makali yale mato yako, ukaoneshwa kila kitu, ile reality. Basi Mtume Sayyidina Ali asema annasu niyamu, watu wamelala. Sisi kama tulioko usingizini, ulioko mtu akiwa usingizini hayaoni yaliyoko ndani ya usingizi. Utaota ndoto wewe huitambui ile ndoto mpaka ukiamka. Ukiamka pap, jana naota kadhaa. Na sisi hapa ulimwenguni tumelala. Tutakapokufa pale tukatapo roho, utaoneshwa vapo kama ile tela ya sinema, oneshwa. Fa idha matu intabahu. Waqala Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu amesema, yauma, hiyo siku ya Kiyama ni siku yajmaukum, Mwenyezi Mungu atawakusanya, liyaumil jami, siku ya mkusanyiko. Dhalika, basi siku hiyo ni yaumu taghabun. Taghabuni ni kila mmoja hu akitetea kama kinyang'anyiro, watu wote kila mmoja mambo kidogo namna, kila mmoja atetea. Waqala nabii alayhi salatu wassalam, na Mtume amesema laisa yatahasaru ahlul janna, watu wa peponi hawatojuta isipokuwa illa ala saatin, isipokuwa kuna wakati saat, saa marrat bihim, iliwapitikia ulimwenguni, lam yadhkurullaha fiha, kwamba hawakumkumbuka Mwenyezi Mungu. Watakuwa wakijuta, tumepoteza wakati mwingi.
Tulikuwa na wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini hatukufanza na watu wakifanya, wewe utawapinga. Wewe hutoi dhikrullahi na watu wao pia hutaki watoe. Wadhalika, na hilo, idha raau, atakapoona qadra alfaidi, kadiri ya yale mambo aliyowakosa kwenye dhikrullahi, bisababi lghafla, kwa sababu ya kughafilika tu. Wataka kuangalia mpira, wataka kufanya hili, wataka kufanya hili, wewe ukawa wewe wataka kuangalia upuzi gani na upuzi gani. Bisababi lghafla fi tilka saati, katika saa zile, min alqurbi, katika kujikurubisha, wanaim, na starehe. Hakuna kitu kama kupoteza wakati wako wote kwa dhikrullahi, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu saa zote akwambia adhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa hadratin Nabii Muhammad al-Mustafa.